Shalom, nakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Kabla sijaendelea, naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu kwanza katikati yetu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nasema asante, asante kwa wewe anayenitazama. Tumekusanyika mahali hapa, Mfalme wa amani, kulitia jina lako, kujifunza maneno kutoka kwako. Tunamuita Roho Mtakatifu katikati yetu. Yeye ndo msemaji mkuu, Bwana. Naomba kapate kusema na watu wako, apate kubadilisha mioyo ya watu, apate kutengeneza, apate kuwatia imara watu wa Mungu, akapate kuwaimarisha watu wa Mungu wanaonisikiliza. Baba, nakupa sifa na utukufu, nitumie mimi kama chombo chako kusema na watu wako, Bwana. Na huyu anayenisikiliza msaidie apate kufungua moyo, apate kuelewa neno kutoka kwako na kulitendea kazi. Naomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Kwa hiyo ni siku njema tena ambayo Mungu ametupatia. Leo nitaongea brief sana, naongea haraka haraka kwa sababu nimepata muda mdogo tu wa kuongea na nyinyi. Kwa hiyo sasa leo nitaongelea kuhusu jina langu. Jina langu linaitwa Grace. Kwa hiyo leo nitaongelea kuhusu grace. Kwa neema yake nitaongelea. Naomba unisikilize kwa makini sana. So, leo nitaelezea kidogo kuhusu neema. Kuna namna naona itamjenga mtu siku ya leo. Kupitia hii sermon ya leo, kuna mtu atajengeka. So, kuna namna tafsiri tunazipata kuhusiana na neema. Lakini kuna kitu unaweza usigundue. Unaweza ukawa hujagundua mpaka sasa hivi kuhusiana na neema ya Mungu. Nitakupa mfano wangu alafu baadaye nitafafanua zaidi kwa mistari ya Biblia. Kuna siku miaka kama labda mingapi miwili itakuwa imepita sasa, nilikaa chini nikajiuliza nikasema mimi jina langu si Grace? Na kwa sehemu kubwa sana jina lako linaweza likahusiana na maisha yako kabisa. Jinsi maisha yako, jina lako. Ndio maana msiwape majina tu watoto from nowhere jamani. Sasa nilikaa chini nikajiuliza, mimi si Grace. Mbona sioni neema yoyote jamani mpaka, unaona? Kwa sababu tafsiri yangu ya neema ni tafsiri yangu ya neema ilikuwa ni kwamba kuona ready made things are coming to me. Kwa hivyo mbona sioni neema? Kwa sababu naona maisha yangu yani hivyo vipi, mbona the things that I dreamed, the things ambazo vitu ambavyo nilikuwa naviota, vitu ambavyo nilikuwa na viwish, vitu ambavyo nilikuwa nini, nikawa najiuliza mbona sivioni, siviishi. Na lucky enough ni kwamba Mungu alishaniambiaga, alishanionyeshaga hivi vitu toka nilipokuwa mdogo. Alinionyesha kabisa kuanzia beginning of my life mpaka the end of my life. Alinionyesha. Kwa hiyo kile kitendo kikanifanya ile picha niliyokuwa nayo ya vitu ambavyo niliambiwa in future toka nilipokuwa mdogo, ni ile future I'll do this, I'll be this, I'll do this, I'll have this, I'll nini. Ikawa ni ile inanipa ile expectant, unajua ile unakuwa too expecting. Kwa hiyo I thought things will come ready made. Ready made things, they're coming, they're flowing. Sasa bwana, ndo journey ya maisha ikawa ndo hivyo, tuko tumefika hapa. Sasa alichonijibu Mungu ni hichi. Maana nilikuwa namuuliza kweli katika hali ambayo jamani sielewi, mbona jina yangu Grace afu sioni grace yoyote? Grace yangu imekaa kwenye material things. Grace yangu imekaa kwenye, yani ndo grace yangu ilikuwa picha ya ile ya neema ilikuwa imekaa kwenye vitu ambavyo vinaonekana, vitu sijui maisha gani, sijui maisha gani, napata hichi, nataka hichi. Alichoniambia akaniambia, toka umezaliwa, toka kuzaliwa kwako, sio toka kuzaliwa kwako mpaka sasa ni neema yangu. Nilinywea, nikajituliza tuli, nikasema ni kweli Na kweli kufuatilia historia toka nilivyozaliwa, kuzaliwa kwangu, jinsi ya kuzaliwa kwangu, nako kwenyewe ilikuwa ni vita. Ni neema ya Mungu tu nikazaliwa. Akaniambia kila hatua yako ni neema. You didn't really deserve it. Yani, you didn't do anything to deserve. Hadi kuokoka kwangu, kumshika Mungu ni neema. Sijaokoka kwa sababu mimi ni mtoto wa mchungaji. Sijaokoka eti kwa sababu ninashinda kanisani. Toka nilipokuwa mdogo tulikuwa tunaenda kanisani. My dear, you can be, unaweza kuwa mtoto wa mchungaji na ukawa hujaokoka. Na Mungu akutambui. I'm telling you, I'm telling you jamani, this is out of experience. So, for sure, na maisha yangu huko nilikuwa naishi, it is true, it's by grace I got saved. And yani kwa kweli niko thankful. Kwa hiyo kila hatua yangu ilikuwa ni neema, ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu. Akaniambia hivyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo binti, yani okay. Sasa jitulize binti mdogo. Yani anakuambia tulia. Chill. Hold on. Yani usifanye kama umefanya vitu vingi, yani umefanya sijui vitu gani kwamba you ukadeserve. Kwa hiyo akaniambia this is my grace. You being there is my grace. Ni neema yangu. Kwa hiyo kuna tafsiri ambayo unaweza ukawa nao kuhusu neema ya Mungu kutokana na vitu ambavyo labda vinaonekana, lakini hujui tu namna gani umepata neema yake bila wewe hata kufahamu. Places even ambazo usingeishi, usingepata kuishi, usingeweza kuokoka. Still you don't, yani unaona that is not grace. Sasa nitakueleza kitu. Wapo watu wengi sana kwa Biblia wamepata neema ya Mungu. Sasa Mungu anavyosema njia zake hazichunguziki, ni kweli hazichunguziki. You don't know how neema yake inavyokuja kwako. Usifanye kama unajua jinsi Mungu anavyofanyaga vitu vyake. Sawa? Nuhu. Ukisoma pale Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8 na kuendelea, Nuhu alipata neema machoni pa Mungu. Lakini ona hiyo neema ilivyokuwa. Alitaka kuiangamiza dunia, lakini still alimpa maelekezo. Jenga safina, jifanyie safina. Mungu hakumwambia Nuhu kwamba nitashusha ready made safina for you guys to enter like princess, like prince. Hakusema kwamba nitakushushia kutoka juu mbinguni safina safi. Akamwambia jifanyie safina, akampa na maelekezo ya wanyama watakaoingia huko, watafute. He doesn't care you have or you don't. Find. Though kuna grace mbele, kuna neema mbele, Nuhu aliipata, but he wants you to find it. Anataka utafute. Ukisoma Waibrania sura ya 4 mstari wa 16, Biblia ya Kiingereza inasema Hebrews 4:16, we obtain mercy and find grace. Tunapewa rehema. Rehema ni tunapewaga na Mungu jamani. Hatuamui leo tupewe rehema. Hatuamui jamani, hey, najipatia rehema. Lakini neema tunaitafuta. Neema inatafutwa. Nuhu hapo aliambiwa ni mtu alikuwa ni mkamilifu. Alikuwa ni mtu wa haki na alikuwa anatembea na Mungu. Ni mtu Nuhu alikuwa anatembea na Mungu. Ibrahim naye alikuwa anatembea na Ibrahim naye. Ibrahim naye, Abraham aliweza kupata neema machoni pa Mungu. Lakini hebu angalia yeye kupata neema kuwa baba wa mataifa. Maelekezo au huyu mtu alikuwa anatembea na Mungu. Alitafuta neema, neema inatafutwa. Yupo katikati anataka kumtoa sadaka mtoto wake.
Bwana akagairisha, akamwonyesha mwanakondoo. Akaanza sasa kumtamkia baraka, akaanza kumtamkia baraka, akaanza kupata hiyo neema ambayo Mungu alimpromise. Sawa? Kwa hiyo kuna tafsiri unaweza ukawa nayo. Wapo watu wengi pale, wapo watu wengi ni ambao wamepata neema. Rutu, wakina Esther, Maria wa Yesu. Jamani, Maria alipata neema. Umepata neema machoni pa Mungu, umebarikiwa, lakini utabeba mimba, utailea hiyo mimba. Yusufu hapo, kumbuka unaambiwa yote hapo, hujui Yusufu ataichukuliaje hiyo mimba yako ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Ila utabeba mimba, utahakikisha nini? Utahakikisha nini? Yaani kuna namna neema inatafutwa, lakini Maria mwenyewe alikuwa hayupo tu, yuko anabanjuka banjuka huko, hapawezi kupata hicho kibali. Hapana. Kwa hiyo Yusufu na yenyewe alipata kibali, alipata neema machoni pa Mungu. Ukipata neema machoni pa Mungu, watu wanaokuzunguka hata wawe sijui majangili wa namna gani, hata kama wanakuchukia kwa namna gani, they will love you my dear. Yaani hata kama ni bosi wako, kama bosi wako anakuchukia, anashindana na wewe, wafanyakazi wenzako, ndugu zako, sijui akina nani wanakuchukia, nakwambia neema ya Mungu ikikushukia, wao wenyewe watakufutia viatu. Bosi mwenyewe anakuchekia, hey, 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 jamani, hey. I'm telling you, once the grace of God is in your life, yani ikiwa upon you, my dear, it is seen, inaonekana, inaonekana. Yusufu hakubaki kuwa mfungwa. Once neema na kibali cha Mungu kilipokuwa juu yake, hakubaki kuwa mfungwa. Mary wa Yesu hakubaki kuwa tu mwanamke tu wa kawaida. Esther, Ruth, Hezekia, wako wengi wamepata, yani wapo wengi waliopata neema ya Mungu kwenye Biblia. Mitume, hadi mitume, ukisoma Matendo sura ya 4 mstari wa 3, mitume walipata neema wakati wanashuhudia habari za Yesu, kufufuka kwake Yesu. Neema kubwa iliwajaa. Hawa watu walikuwa wanatembea na Yesu, Mungu katika mwili. You cannot walk with God. You cannot walk with God faithfully na ukabaki hivi hivi. You will find grace, I'm telling you. Watu waliotembea na Mungu walipata neema. They found grace. Sijui wewe unanitazama unatoka wapi, sijui maisha yako, mimi I really don't know. Huu ni ujumbe nataka tu niwape nyinyi, ujue kuhusu neema. Na leo usikate tamaa. Na vitu labda neema ndo ulisema haya ndo mazingira ya neema ndo yanavyokuwa vipi. Trust me, hata wewe kuwepo hapa unaniangalia na touch yako ni neema tosha. Hiyo ni neema tosha ndugu yangu. So be thankful, kuwa mtu wa shukurani sana mbele za Mungu. Lakini pia endelea kuwa na jitihada na bidii ya kumtafuta Mungu. Katika kumtafuta huko ndipo tunapata neema. Hata umeokoka ndio, hata kuingia mbinguni ni rehema na neema za Mungu tu, my dear. Kumaliza kuwa na mwisho mzuri ni neema. Kwa hiyo unatakiwa uendelee kutafuta neema. Usione neema, usibase neema kwenye material things only. My dear, kuna watu wana material things zote but they don't have grace. Hata kupata hiyo neema ya kumpata mke au mme, kupata neema ya kupata mtoto, kupata neema, yani vipo vitu vingi mbali na material things ambazo watu wanapenda kudhani kwamba yeah, that is what.
My dear, hata kukanyaga mbinguni, kuwa na mwisho mzuri ni neema ya Mungu. Endelea kutafuta neema. Even though things unaona everything is perfect, then what? Utaacha kumtafuta Mungu? Ukawa ndio na watoto, ukawa na nyumba, ukawa na kila kitu, ukawa na maisha yote mazuri, ukawa na mume, ukawa na everything that you want to have, ukawa na kazi nzuri, business nzuri, utaacha kumtafuta Mungu? Basing kwamba hivyo vitu unavyoviona ni neema tu, yani hapo hapo ndo neema tu basi. You still, yani wewe kwako ndo mwisho, yani huwezi kuendelea kutafuta neema ya Mungu. My dear, we still have to find grace. Yep. Still have to find me. So, be thankful kwa hiyo neema uliopata. Tutaomba hapa mwishoni, dakika chache tu kwa sababu muda wangu umeenda. Nataka tumpe shukurani kwa neema tu hata hii tuliyoipata. Hata kwa neema tuliyoipata tumshukuru Mungu. Jamani, sawa eh? Ngoja. Ukisoma Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili. Kwa Kiingereza naona imeandikwa vizuri. Kwa Kiswahili naonaga tafsiri zinaaneliwa kidogo. Nasema, grace and peace be multiplied unto you. Petro huyo anatuambia, be multiplied unto you through the knowledge of God and our Lord Jesus. Our Lord. Neema itakuwa multiplied kwetu na amani. Sawa, itaongezeshwa, yani itaongezwa kwetu kupitia maarifa ya kumjua Mungu. Kupitia kumjua Mungu, maarifa ya Mungu. Tuendelee kumtafuta Mungu. Tuendelee kutafuta maarifa. Let me tell you, lazima kuwa kuna utofauti. Yusufu kwenda gerezani, kwanza kufanyiwa vile na ndugu zake, kwenda gerezani, kupata kibali, kwenda tena kuwa mtu mkubwa kama waziri. Lazima kuwe kuna utofauti ya situation moja kwenda situation nyingine. Utofauti, neema inakuja kudhihirisha utofauti wa situation. Ndipo tuseme kweli neema ya Mungu. Kuna namna mahali utapita. Mimi kuna mahali nimepita, nimepata neema ya kuokoka. Kwa kila mtu tunatofautiana, haiwezi kawa the same kama ya kwangu. Lakini kuna mahali lazima utofauti uonekane wa neema ya Mungu kuingilia kati. Nuhu asingeshushiwa tu ready made safina, yani angeshushiwa basi. Ready made safina imeshashushiwa na wanyama wake na kila kitu. Yeye asingesumbuka, angeingia ndani kama king. Lakini lazima kuwa kuna situation. Mungu akaja kuiangamiza. Akaja kuiangamiza dunia. Wameishi humo kwenye safina muda na muda, lakini hiyo still bado Mungu anasema hii ni neema yangu. Wewe ungesema humu ndani wanyama wako niishi nao humo ndani wanyama, na kunavonuka huku na wanyama eh. So nimesema brief. Siku nyingine hii ni neno, yani hili ni neno kubwa, itakiwa ni yani itabidi ningekaa hapa kama hata lisaa. Yani ingetakiwa kupata lisaa moja na kitu au masaa mangapi kuichakachua hili neno. Lakini I had to say today, ilibidi niseme leo na ilibidi nikupe tu brief tu ndogo kwa mtu yote ambaye atakayesikia na hili neno litakuja kumjenga, kwamba asije akaona situation iko vipi, lakini still it is grace of God. Ondoa tafsiri zako unazozijua wewe, njia za Mungu hazichunguziki. Namna anavyoonyesha neema yake unaweza usijue kabisa. Kwa hiyo keep on trusting God, endelea kumwamini Mungu, endelea kumtafuta Mungu. Hata kama everything is perfect, endelea kumtafuta Mungu. Hujui neema itakuja wapi, ni kwa namna gani. Vitu Vingine havionekani kwa macho, but kuna neema Mungu imejitokeza mahali wewe hujui. So, cha kwanza nataka tumalize, tumshukuru Mungu kwanza kwa neema ambayo tuko nayo, ametuonyeshea mpaka sasa hivi. Cha pili, tuombe Roho Mtakatifu atusaidie kutafuta neema yake. Tusichoke kumtafuta Mungu, maana huko ndiko neema ya Mungu ilipo. Atupe uwezesho tukue katika neema yake. Ni huduma zetu, ni kazi, ni maisha yetu in general, watoto wetu, everything, everything that you have. Nataka mimi na wewe tuombe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante. Nasema asante kwa kibali na neema uliyotupa siku ya leo. Nakuja mbele zako mimi na huyu ndugu yangu anayenitazama. Cha kwanza Baba, tunataka tuseme asante. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa neema yako kwenye maisha yetu. Toka tulipozaliwa mpaka sasa ni neema yako tupo hapa. Baba, pokea shukrani zetu, pokea sifa na utukufu, maana neema yako yatutosha. Baba, kwa neno ulilotupa siku ya leo, tunamuomba Roho wako Mtakatifu apate kutusaidia tukue katika neema. Na tunakuwa katika neema ndani ya maarifa yako ya kukujua wewe Bwana. Katika kukujua wewe ndiko tunakokuwa katika neema. Katika kutenda yale ambayo yako, katika kutembea na wewe ndipo tunazidi kukua katika neema. Baba, tunaomba siku ya leo Roho Mtakatifu atusaidie na tuwezeshe tuweze kukua katika neema ya Mfalme wa Amani. Tazama, tunaweza tukawa na tafsiri mbalimbali ya neema ambayo Baba mahali pamoja ama pengine tukakukwaza. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe. Tumegeuza nia zetu sasa, tunakutazama wewe, tutazame vitu, tutazame vyovyote vile, tunakutazama wewe. Tunataka tuzidi kukujua wewe, tunataka tuzidi kukufahamu matendo yako, tufahamu wewe ukoje, tukufahamu, tuwe karibu na wewe. Hakuna kwenye Biblia aliyokuwa karibu na wewe, anatembea na wewe kikamilifu na ukamwacha hivi hivi, bali ulinyoosha mkono wako wa neema, e Bwana, juu yao, juu ya maisha yao, na mambo yakabadilika. Kamwe neema ya Mungu haiwezi kukaa ndani ya juu ya mtu na akabaki kama ilivyo. Baba, leo ombi letu ni neema kwenye maisha yetu, kwenye huduma zetu, kwenye familia zetu, kwenye kazi za mikono yetu. Leo ombi letu ni neema. Tunaomba neema yako siku ya leo. Tunaomba tukue katika neema, tufundishe jinsi ya kupata neema. Utukufu ni wako, uweza ni wako. Tunakurudishia sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni mfalme. Baba yangu, namleta mikononi mwako huyu, nambariki kwa baraka zote za mbinguni na za Ibrahimu. Muonekane huko alipo, mpe moyo kukutafuta wewe zaidi, e Bwana. Utukufu ni wako, heshima na adhama. Ninaomba na kushukuru na kusema asante. Amen. Amina. Mungu akubariki. Naomba isiishie hapa, endelea kutafakari, endelea kutafakari hili neno. Nitakuachia hapo na mistari ya Biblia, I guess nitakuandikia hapo. Nitakuachia hapo na mistari ya Biblia. Uende ukafahamu watu hawa waliokuwa. Yes, endelea tafakari. Tazama hao watu niliokuwa na waongea hapo, unaenda ukawasome vizuri. Ona jinsi walivyopata neema. Situation zao zilikuwaje? Mungu aliwapitisha kwa eneo gani? Na Mungu aliruhusu situation gani itokee ndipo mkono wake wa neema ukajitokeza na ukabadilisha nini? Kwa hiyo nataka nimtie moyo mtu mmoja siku ya leo. Nimtie moyo na nimuinue kiimani na nimwambie kwamba asichoke kumtafuta Mungu. Huko ndiko tunapata neema. May God bless you. Uwe na siku njema yenye baraka. Endelea kusubscribe. Please naomba ushare hii video kwa watu mbalimbali. Ukipata nafasi subscribe.
Channel ya Seer, like. Unapofanya hivyo ndivyo unazidi kufanya hii video iende kwa watu wengi zaidi. Lengo ni kusambaza neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Shalom.